Oh, good morning, Sam. This is downtown Nairobi. This is Riverside at the roundabout where Racecourse Road meets Riverside, getting into the CBD through Riverside Huku Chini. And this place is usually very congested with matatus. And I've noticed weird behavior this morning. It's very weird because you'd expect at around this time in the morning, at 9 in the morning, this place will be full of matatus and there'd be a lot of traffic. But then this morning, what you're noticing is there's a bit of order. There's a bit of order, not as many matatus as you'd expect there to be right now. Of course, you can see police officers on my right. There's so many police officers here. I can count 1, 2, 3, 4, 5, 6, almost 7 police officers over here doing what they are, of course, they're supposed to do, the crackdown on to make sure that matatus are complying. In fact, even private vehicles are also being stopped. You can see everybody who's passing around here is buckled up. I can see in the matatus, in the vehicles, in the private vehicles, most of the people have complied. That's only one driver who hasn't buckled up. That one has buckled up. You can see most of these matatus have complied with this, with the Michuki rules. And you can just generally see this place, you'd expect a lot of traffic this morning. In fact, look at this road. I don't know how many of you have been here before, but look at that road on Riverside getting into the CBD. That is where Githurai matatus are, most of them, and most of them are very notorious for honking and hooting and being disorderly along this line. You can see all of them are dropping passengers where they're supposed to. Nobody is stopping where they're not supposed to. That is getting into town through Riverside. You can see even pedestrians are walking around. It seems like a bit of order has been restored on this side of town, which is usually not very, very orderly. And also coming down from Kariokor is also not very that bad. Let's talk to some people over here. Ni aje, unaitwa nani na umetoka wapi leo asubuhi?
Naitwa Timothy, nimetoka Huruma.
Huruma. Haya, angalia kamera ndo tukuone vizuri.
Yeah.
Umetoka Huruma, umetembea ama umekuja na matatu?
Nimetembea hata vile unaweza ona.
Umetembea bana. Huko ni mbali sana. Na ni matatu umekosa ama ni fare?
Matatu zenyewe ziko chache na fare pia imepanda.
Wanawalipishanga pesa ngapi on a normal basis?
Normal unalingana na time, asubuhi inakuwa kitu kama 50 hapo 60, lakini sasa wamedouble hiyo.
Leo wanalipisha pesa ngapi?
Ni so hapo.
Ni so.
Mm.
Na wamesema ni kwa nini? What are some of the reasons wanasema ni matatu ziko ndogo, ziko kiasi ama what did they say? What are they saying ni ndo shida?
Unajua ile vile hii sheria ya Mbatiany ilisema, sasa itabidi magari sasa zimekuwa chache. Sasa hizo magari chache zenye ziko ndio itabidi watu wengi watumie. Yeah.
So leo umeamua tu kutembea juu hiyo fare haongeza kuadjust.
Imebidi watu wengi wametembea, hata tulikuwa watu wengi barabarani, hata sasa tumepanda kutembea ukiwa watu wengi, sasa inakuwa hata enjoyable.
Okay, so mnatembea wasee wengi so inakuwa hata ni enjoyable.
Eh.
Okay, so pia mimi mlikuwa pamoja?
Tulikuwa naye pamoja.
So umeamua kutembea leo. Angalia, angalia, angalia huko ndo watu wakuone vizuri.
Mazee niliona nitembee tu juu hiyo fare imepanda maradufu sana.
Pia umetoka Huruma?
Mimi natoka side ya Huruma. Tumefika kama stage kama tatu hivi. Bei ni the same. Sijui kama watu wameongea sijui nini. Ukienda hapa unapata ni so man sana mimi naona. Kutoka Huruma mpaka Tao labda tu niweke tu namba 11 kwa nikuje tu.
Na jana uliendaje nyumbani?
Jana pia ilikuwa tu hivyo hivyo. Sasa ilibidi tu nipande juu hakuna venye nilikuwa naweza kufanya.
Na ile matatu ulipanda ilikuwa na mshipi, uliweza kujifunga mshipi vizuri na ilikuwa safi?
Ilikuwa poa hiyo.
Ilikuwa na seat belt.
Ilikuwa na seatbelt.
Aya, fiti pia umetembea?
Yeah. Mi nimetembea kutoka Dando mpaka Huruma. Sasa kufika Huruma nikapata gari. Gari inalipisha so nikabidi tu nitembee kutoka Dando mpaka Tao.
Zamani. Lakini naona huyu mzee amesema mmekuwa wengi so hata haijakuwa stressful.
Sasa unajua kama mnatembea kama mnapiga story, saa haina ngori, mnachapa tu.
So unaingia works wapi sasa?
Naingia mpaka huko Afya Center ndio nichape job. Yeah.
Alafu at least upate fare ya kurudi.
Nipate fare sasa ni kama nafanyia tu fare tu bana.
Yeah.
Ah, hizo brother. Haya basi, ingia ni kazi. Haya, pia umetembea?
Nimetembea sana brother.
Okay.
Nimetoka saidi ya Mathare.
Mathare.
Mathare kwa miguu kama jana bei ilikuwa kwanza mwanzo mimi upandia shilingi 20. Saa jana nilifika hivyo napandia shilingi wananiitisha shilingi 100 hivyo. Sasa leo tena nimeamua kani hivyo basi nikutembea hivyo, nimetembea sasa nimefika huko na inaingia kazi ndivyo basi kazi kesho hivyo hivyo bado.
Haya zamani, ingia job brother.
Nashukuru.
Haya basi, na wewe umetembea pia kutoka wapi?
Mimi nasikia nimetembea kutoka Kariobangi mpaka Tao bwana, kutoka bwana.
Kariobangi. Hey, uko ni mbali.
Nasikia ati sheria imeanza ya Michuki, lakini sioni hata hizo sheria zinafanya kazi. Magari zinatembea, hakuna mishipi, hakuna kitu hata naona.
Gari yenye umeingia haikuwa na mshipi?
Hakuna hata sijaingia gari yote, lakini kiangalia hakuna mwenye amefunga mshipi.
Si tumeingia kadhaa hapa na tumeona wako na mshipi, lakini labda ni za kwenu za Kariobangi.
Mimi sijaona.
Ni hiyo ni bidii.
Ziko na tena fare imepanda bwana, nasikia uchungu sana. Nasikia ati sina pesa kupanda gari, nasikia uchungu kutoa hiyo pesa yote. Kutoa 100 bwana, nimezoea 30 50 bwana. Sasa mpaka naona ikuwa uchungu kidogo.
Ah, hizo man. Ah, na wewe umetembea kutoka wapi?
Mimi nimetoka Huruma kafika mpaka Kariokor kwa mguu. Yeah.
Na fare ni imepanda. Ndio maana
Hapo hapo awali tumekuwa tukikuja na mbao, ili hali saizi wanasema fare kutoka Huruma hadi hapa town 100. So unaona hiyo pesa ni mingi sana, itabidi tumetembea tu.
imebidi tu.
Yeah.
Haya basi. So there you have it, sir. That now is the reason why you do not see a lot of matatus over here. We thought we were going to have a good traffic situation, but it's because most of the matatus have not complied. Most of them are going through inspection. So the few that are there, as you've heard from them, they've hiked the fares. So that is the situation this morning. But you can see that there's people who are still traveling in matatus, those who can be able to adjust their budgets. But those guys we've spoken to, of course, they can be able to adjust their budgets. That is how it looks this morning, Sam. Still, things haven't gotten back to the way they were, but at least we are on the right track. We are headed there, but still not there, still not there yet. A lot of matatus still and not sure whether to get back on the roads. So most of them are still out. In fact, we see most of them are parked over here behind us. We can see a lot of them are parked over here. There's some others parked over there, Mwiki, Kasarani, we can see them over there. So that is generally how it looks. A bit confused, but still headed towards the right direction, Sam.